Mambo vipi watu wangu wa nguvu? Basi kama kawaida tunaendelea na mafunzo yetu kupitia video vya YouTube. Leo tutajifunza namna ya kukokotoa matrix, tutajifunza matrix multiplication, namna ya kuzidisha, matrix determinant na matrix inverse kwa kutumia Microsoft Excel. Kwa aliyeangalia video hii sehemu ya kwanza anajua ni wapi anaweza kaipata, wapi anaweza kapata hii program ya Microsoft Excel, kuifungua na kuangalia sehemu za muhimu za kuweza kuingiza taarifa. Basi kama kawaida, kama tunavyoona hapa, kuna matrix of A na kuna matrix of B. Jinsi ya kuweza kukokotoa kwa kutumia programu hii. Wengi wameweza kukokotoa kwa kutumia scientific calculator, lakini yamkini kwenye Excel ikawa ni rahisi zaidi kuliko ni scientific calculator. Basi hatua ya kwanza tunatafuta matrix A time mara matrix B. Unachotakiwa kufanya ni una highlight vyumba vinne, una select vyumba vinne kwenye empty space kama hivyo unavyoona, nafasi ambayo iko wazi. Hivi vyumba vinne kwa sababu huku kwenye matrix A kuna vyumba vinne na huku pia kuna vyumba vinne ambavyo vimejaa namba. Kwa lugha nyepesi tunaweza kusema number of row ni mbili na number of column ni mbili ambazo zime contain hizi namba. Hali kadhalika na matrix B hivyo hivyo. Basi baada hapo utaweka alama yako ya sawasawa, utaandika multiplication matrix, multiplication matrix, andika tena M hii hapa imeshakuja kwenye list M matrix, manake multiplication matrix. Una double click, kisha double click una select array. Hiyo ni array ya kwanza, unaweka koma mara array ya pili. Baada hapo, ili uweze kupata matokeo unayotaka, utalazimika ubonyeze control, kitufe hichi hapa cha control bila kuachia. Wakati huo tena unabonyeza na shift bila kuachia, alafu utabonyeza na enter, ndipo utakapoweza kupata yale matokeo ambayo unayahitaji. Tofauti na hapo hautaweza kupata matokeo. Kama tulivyoona kwenye namna kutafuta matokeo, unabonyeza enter au tab, lakini hapa imekuwa tofauti kidogo, unabonyeza control na wakati huo huo pia bila kuachia unabonyeza shift, alafu unakuja unabonyeza enter key. Kisha bonyeza hapo, basi utaweza kuona matokeo yako. Basi mimi naenda kubonyeza moja kwa moja. Baada hapo nabonyeza control yangu bila kuachia, nabonyeza shift bila kuachia, alafu nakuja nabonyeza enter. Okay, mpaka hapo tayari inaniambia kwamba matrix A mara matrix B ni sawa na hii hapo. Tunakuja kwenye upande wa pili, upande wa determinant. Determinant kwa sababu yenyewe inakuwa na jibu moja, kwa hiyo utaselect seli moja. Nitaweka sawa sawa, alafu nitaandika matrix determinant. Hiyo hapo imeshakuja m determ, maana yake ni matrix determinant kama hapo unaweza kuona of n array. Una double click, ukisha double click una highlight hii array hapa. Ukisha click hiyo array, kuja unabonyeza control yako kama kawaida na shift kama kawaida, unabonyeza na enter. Ukikokotoa kama ukiwa mtaalamu wa hesabu wa pure mathematics, ukikokotoa kwa mkono kwa kuhakiki, basi lazima ije hasi mbili. Tofauti na hapo utakuwa umekosea wewe. Nadhani mpaka hapo tayari utakuwa umeshaelewa namna ya kukokotoa matrix multiplication na matrix determinant. Hebu tuangalie kipengele kingine tena cha matrix inverse. Matrix inverse unaweka sawa sawa yako. Ukishaweka sawa sawa, unaandika matrix inverse. Hii hapa matrix inverse, una highlight array matrix inverse of A. Baadaye unabonyeza control yako kama kawaida na shift bila kuachia, alafu unabonyeza enter. Mpaka hapo utakuwa umefanikiwa Kukokotoa matrix yako. Si mwingine ni yule yule mtaalamu wa Excel Thomas Philipo. Asante kwa kutazama video hii. Zipo video kali zinakuja zaidi, video zaidi ya 100 nimeshaziandaa. Kwa hiyo ninatoa kwa awamu. Kwa hiyo usije ukasahau kusubscribe, kushare video hii au kutoa comment. Hata kama kuna tatizo lolote la kanuni ambayo inakusumbua, basi unaweza ukatoa comment yako pale moja kwa moja na nikakusaidia. Asante kwa kutazama video hii.